Naam, mtazamaji hujambo na karibu. Hii ni TRC Reli TV, mimi naitwa Beni Mwanantala. Moja kwa moja kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo yanafanyika maadhimisho ya kwanza wiki ya usafiri endelevu ardhini kwa mwaka 2025. Yaani tunasema First Sustainable Land Transport Week 2025, yakiwa na kauli mbiu inayosema kwamba nishati safi na ubunifu. Maadhimisho haya mtazamaji, yamekutanisha wadau kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi. Wadau tofauti tofauti wamekuja kuonesha bidhaa ambazo wanazifanya, lakini zenye lengo za kuonesha namna ambavyo wanatunza mazingira. Sasa kwa TRC sisi tunashiriki kwa sababu tunafahamu kwamba tunatumia nishati safi. Kama ambavyo unajua tumekwisha anza uendeshaji wa treni ya umeme, na kama ambavyo unafahamu kwamba umeme ni nishati safi na inasaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Mgeni rasmi hapa mtazamaji ni Naibu Waziri David Kihenzile, ambaye yeye amekuja kufungua maonesho haya ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Hebu tazama kwanza ufunguzi huu. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nafahamu kwamba maonesho haya yameratibiwa vyema na ndugu zetu wa LATRA, lakini TRC tumeshiriki. Ndipo kafika muda sasa wa naibu waziri kuzungumza na halaiki ambayo imefika hapa katika maonesho haya. Kwanza amewapongeza ndugu zetu wa LATRA, lakini akazungumzia namna ambavyo nishati safi imekuwa na mchango mkubwa katika utunzaji wa mazingira.
Tunapozungumza wiki hii ya usafiri endelevu, yako mambo mengi ambayo tunayagusa na kuyazungumzia. Ninyi mmezungumza kwa muhtasari mmojawapo. Tunazungumzia namna gani ya kuhamasisha usafiri unaozingatia nishati, unaozingatia mazingira, unaozingatia kupunguza ajali, unaozingatia kumfanya mwanadamu anaposafiri ajione yuko salama.
Mtazamaji, mkusanyiko kama huu hauwezi kuja hivi hivi kama hakuna amani. Ndipo ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Kihenzile anatumia nafasi hii kuwasihi Watanzania kuitunza amani na kuipenda nchi yetu.
Rai yangu kwa wananchi na wadau wenzangu, tuipende nchi yetu, tuendelee kutafuta namna nzuri ya kumaliza tofauti zetu kwa njia ya amani, kwa sababu ikitokea ghasia haichagui huyu ni chama A, huyu ni chama B, huyu ni kiongozi, huyu si kiongozi, inakumba wote.
Mtazamaji, katika banda hili la TRC baadhi ya wananchi wamefika na wamejionea huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na TRC na kupata elimu kuhusiana na miradi ambayo tunaitekeleza, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia ukarabati wa reli yetu ya zamani MGR na mambo kama haya hapo. Maswali yanaulizwa na yanajibiwa hapa hapa. Karibu kwenye banda letu. Je, hawa wachache waliofika wamesemaje? Hebu wasikilize.
Kupitia maonyesho haya, kwanza tunaomba yawe endelevu, lakini inatusaidia pia kutupatia elimu ya kutosha. Tunajua kama hapa nimekuja hapa nilikuwa sijui kitu fulani, sasa hivi nimeelekezwa. Yeah. Huduma SGR ni nzuri zaidi. Tunafika kwa wakati, kwa uhakika na kwa usalama. Kama hapa mwanangu yuko njiani anakuja, sina tatizo. Nasubiri tu muda nifike nikamchukue.
Ndugu yangu Mtanzania, karibu katika maonesho haya ambapo TRC pia tupo hapa Mnazi Mmoja, na ukifika hapa utapata elimu kuhusiana na huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika la reli Tanzania TRC, lakini pia vipo vipeperushi ambavyo vitakuelezea taarifa mbalimbali ikiwemo utaratibu wa kusafiri na mizigo midogo midogo. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV.